Nataka kushona gauni. Hayo yalikuwa maneno yake. Aliniambia akiwa ameketi miguuni mwangu, kicheko kikipenya midomoni mwake kama sumu ya upendo bandia. Lakini nilijua lengo lake si gauni, lengo lake ni siri. Na duka alilotajwa kwenda ni Nancy Fashion House. Nilijaribu kumpembeleza asiende, nikampa 100,000, akakubali kwa sasa. Tulicheka, tulikumbatiana, lakini siku iliyofuata aliondoka kimya kimya, akaenda kushona gauni lake. Na huko ndiko siri ilianza kuvuja kama tone la damu sakafuni. Alifika dukani, aliwaona wasichana waliovaa sare nyeupe, wanafunzi wa Nancy. "Madamu yenu yuko wapi?" aliuliza. Walisema, "Yuko saluni, anarudi sasa hivi." Dakika chache baadaye Nancy alirudi, mjamzito, na kwa bahati mbaya mrembo sana siku hiyo. Alipotazamana uso kwa uso na Cassandra, kimya kiliziba kila kona ya duka. Muda ulisimama. Nancy alishtuka. Cassandra alishtuka. "Wewe ni mmiliki wa duka hili?" Cassandra aliuliza. Nancy alikataa kutetemeka. Akasema, "Ndiyo, karibu sana, tunaweza kukushonea." Cassandra alinyamaza, akaangalia mashine, akaangalia tumbo, kisha akasema, "Sawa, mme wangu ndiye atakayenijibu." Aliondoka dukani, akapanda gari kwa kasi kama radi inayoanguka kwenye mlima. Mimi, Ali, nilikuwa sebleni, nilikuwa natazama taarifa ya BBC. Kisha mlango ukafunguliwa kwa nguvu. "Nancy ni nani kwako?" Sauti hiyo ilikatiza ukimya kama kisu chenye sumu. Nikajaribu kujificha kwenye uongo wa kawaida. Ni binti wa mjomba wangu, nilimsaidia tu. Lakini leo hakutaka uongo. Akasema, "Ulinificha, ukamfungulia duka, ukamleta nyumbani, ukamnyang'anya mimba yangu na ukampa mwingine." Nilishindwa kujizuia. Nilimwambia ukweli mchungu. Wewe ni binafsi. Hufanyi kazi yoyote, hujaleta hata shilingi moja nyumbani, unajijali tu. Nancy anajituma. Nancy ananielewa, na hata kama sitaki kusema, Nancy ni mke wangu wa pili.
Cassandra alitetemeka, sauti yangu ikawa moto, maneno yangu yakaingia kama msumari kwenye moyo wake. Hakujibu. Aliingia chumbani, akalia usiku kucha, na kesho yake akasema, naenda kumuona baba yangu. Nikacheka moyoni, hatimaye ameondoka. Lakini sikuwa najua safari yake ya kwenda kwa baba yake ndiyo safari iliyokuwa akisubiri kuufungua mlango mkubwa wa jehanamu. Alifunga virago vyake, dereva akapakia mizigo. Nilihakikisha haachi chochote. Kisha tukasafiri, mimi nikiwa mbele na gari langu, dereva wa mzigo akifuata nyuma. Tuliendesha kwa kasi. Mwisho wa safari tuliwasili nyumbani kwao Cassandra. Nyumba ya rangi ya njano imepauka kwa muda, kama kumbukumbu ya huzuni. Nikamwambia dereva, ngoja hapa nimpigie baba yake aje apokee mzigo. Nikapita ndani ya nyumba na hapo nikasikia sauti za mabishano. Cassandra na baba yake walikuwa wakigombana. Nikasimama ukutani, nikasikiliza. Nilichosikia kilinikatakata moyo vipande vipande. Nilikwambia usiolewe. Nilikwambia mimi ni wako hadi mwisho wa maisha. Ulininyanyasa tangu nikiwa na miaka 8. Wewe ni mbadala wa mama yako. Sasa najua siwezi kufa kwa kulala na mume mwingine. Nilishindwa kuamini. Machozi yalinilenga. Nilijua sasa hakuna mke mbaya, kuna historia mbaya. Na mimi, Ali, nilikuwa nimehukumu kwa kutojua. Nilirudi nje, nikampa ishara dereva, rudisha mizigo. Leo Si siku ya kumtelekeza Cassandra. Leo ni siku ya kumbeba tena na kuanza safari ya uponyaji. Nilikaa sebuleni usiku huo nikiwa nimezimisha taa. Nancy alikuwa amelala chumba cha store. Cassandra alikuwa chumbani kwake. Lakini mimi, Ali, nilikuwa nimekaa kimya nikitafakari, nikikumbuka jinsi nilivyomhukumu Cassandra. Nilikumbuka kila jioni alivyokuwa akikaa peke yake sebuleni, akiangalia movie na wine, si kwa starehe, bali kwa kusahau. Nilimshindwa kabla sijamwelewa. Kesho yake nilimuita Nancy. Nikamwambia kwa sauti ya upole, najua hukustahili kufichwa. Najua nilikuweka kwenye kona ya giza kwa muda mrefu. Lakini sasa kuna jambo kubwa limegundulika. Naomba unipe muda. Si kwa sababu sikupendi. Ni kwa sababu najua kuna mtu ambaye anahitaji kuokolewa kwanza kabla ya kupendwa. Nancy alitazama chini. Akasema kwa sauti ya upole, Ali, nilikupenda nikiwa sina kitu. Nilikubali kuitwa msichana wa kazi ili tu niwe karibu na wewe. Lakini leo nipo tayari kuondoka ili umpate yule unayetakiwa kumponya kwanza. Alinibusu kwenye paji la uso. Akabeba begi lake taratibu.
Na kama kivuli kizuri cha usiku, aliondoka. Nikabaki na Cassandra. Usiku uliofuata, niligonga mlango wake. Akafungua. Uso wake haukuwa na makeup. Alikuwa amevaa kitenge cha nyumbani. Macho yake yalikuwa mekundu, si kwa mapenzi, bali kwa kilio cha miaka 21. Nilimshika mkono, nikamwambia, sitaki kuongea sana. Nataka tukae, tunyamaze, nisikilize, hata kama si kwa masikio, bali kwa moyo. Tulikaa sakafuni, kati yetu kukiwa na kikombe cha kahawa. Nilianza kumpa pole, pole ambazo hakuwahi kuzipokea. Kisha akaanza kuongea. Kwa mara ya kwanza, Cassandra alieleza. Alieleza kilichomtokea akiwa na miaka 8. Alieleza jinsi alivyolazimishwa kupenda mtu aliyeua utu wake. Alieleza kwa sauti ya kukatika katika. Na nilikaa hapo. Sikuchangia, sikukatiza. Nilikuwa sikio. Alipomaliza, akasema, Ali, sijawahi kufanya mapenzi kwa hiari. Na hata nilipokuoa, mwili wangu haukuamini kwamba mapenzi yanaweza kuwa matakatifu. Niliogopa kuguswa. Niliona kila mwanaume ni kivuli cha yule mtu mmoja. Nililia, niliomba msamaha, si kwa makosa yangu tu, bali kwa niaba ya wanaume wote waliowahi kumuumiza mwanamke. Nilimkumbatia, na usiku huo hatukufanya mapenzi. Tulilala sakafuni, mikono yetu ikishikana kama watoto wawili waliopatikana kutoka kwenye handaki la giza. Siku zikaenda. Cassandra alianza tiba ya kisaikolojia. Nilimpeleka hospitali kila wiki. Polepole alikubali mwili wake. Polepole alikubali kuangalia sura yake mwenyewe kwenye kioo. Miezi miwili baadaye, aliniambia kwa sauti ya chini, leo Nataka kukugusa. Na kwa mara ya kwanza tulikumbatiana, si kwa aibu, bali kwa heshima. Tulivua mavazi yetu si kwa tamaa, bali kwa uponyaji. Mwili wake haukuwa tena kifungo, bali hekalu. Na hapo nilijua Cassandra alikuwa mke wa kweli. Lakini moyo wangu haukupata raha, kwa sababu Nancy alikuwa ametoweka. Simu yake haikupatikana. Duka lilifungwa, na mtoto wangu aliyezaliwa sikuwahi kumwona. Mpaka leo hii, miaka 5 baadaye, bado najilaumu. Nilitaka kuponya mmoja, nikampoteza mwingine. Na maisha yangu yalibaki na herufi tatu kubwa: damu, mapenzi, majuto.
Miaka 5 imepita. Nimejifunza kupika uji wa mahindi. Nimejifunza kubadili nepi. Nimejifunza kumsikiliza mwanamke hata anapolia bila kusema neno. Cassandra sasa anafanya kazi katika kituo cha wasichana waliotolewa kwenye ndoa za utotoni. Amebadilika, anaangaza kama jua baada ya mvua ya miaka mingi. Lakini mimi, Ali, nilibaki na doa la milele. Nancy alinitoweka kama ndoto ya usiku wa manane. Kila siku nikiendesha gari mjini, macho yangu hutafuta uso wa mwanamke mjamzito aliyoondoka akiwa na upole wa ajabu. Nilijaribu kutafuta duka lake, namba yake haikupatikana. Rafiki zake hawakujua alikoenda. Nilikwenda mpaka Chunya, kijijini kwao. Mama yake alifariki. Baba yake alikuwa amehama miaka 2 iliyopita. Na mtoto wangu hakuonekana. Siku moja nikiwa kwenye semina ya biashara, nilipewa broshua mkononi. Karibu kwenye taasisi ya wasichana jasiri, Nancy Foundation. Moyo wangu ulisimama. Jina hilo, fonti hiyo. Nilifungua ukurasa wa pili. Picha ya Nancy amesimama na mtoto wa kike mwenye macho yangu. Miguu yangu ilitetemeka. Moyo wangu ulilia kwa furaha na majuto kwa pamoja.
Nikapiga simu, namba haikupatikana. Nikafika kwenye ofisi yao, haikuwepo. Nikagundua brochure ilikuwa ya mwaka mmoja uliopita. Na hapo ndipo nikajua Nancy alinitangulia kwenye kitu kimoja: ujasiri. Aliamua kutoishi kwenye kivuli cha mwanaume aliyechelewa kumthamini. Nilimpenda Nancy, lakini nilimpenda vibaya. Nilimpenda kwa kujificha. Nilimpenda kwa kumzuia. Nilimpenda huku nikiogopa kumwonyesha mbele za watu. Na mapenzi ya namna hiyo hujeruhi. Kila Jumamosi asubuhi, ninapika chai ya tangawizi, na keti dirishani, na kuandika barua moja kwa Nancy. Barua ambazo sina anwani ya kupeleka. Nimeandika 147. Zote zimefungwa kwenye sanduku la mbao. Nikiamini siku moja mtoto wangu atakuja, atauliza, baba yangu ni nani? Na nitamwonyesha zile barua, na nitamwambia, baba yako aliishi kwa majuto, lakini hakusahau. Baba yako alikuwa na mapenzi ya kweli, lakini hakuyaelewa mapema. Na Cassandra, tunakula pamoja, tunafanya kazi za jamii, lakini hatujazaa na hatulazimishi. Maisha yetu yamejengwa juu ya uaminifu na uponyaji, si mapenzi ya filamu, lakini ni mapenzi halisi. Na mimi Ali bado najifunza kwamba wakati mwingine furaha tunayohitaji huja na gharama ya kile tulichopoteza, na wakati mwingine watu wanaokuja kutuponya huondoka wakiwa wameponda moyo wao ili kutuponya sisi.